Ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, Mtume amesema man asbaha minkum aminan. Waislamu, mtaniomba mnisikilize hadithi hii kwa Waislamu wa nchi hii na wasiokuwa Waislamu wa nchi hii. Hadithi hii inawagusa wote. Nitatoa mifano. Mtume anasema, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alikuwa anaiona Tanzania, asema man, yoyote yule, asbaha minkum, atakaye pambazukiwa ama ameshinda pahala, aminan, hali ya kuwa ana amani, fi sirbihi, pale anapoishi pana amani, pale anapoishi pana amani. Mtume akasema muafan fi jasadihi, ana afya mwilini mwake. Mtume akasema la tatu, indahu qutu yaumihi, anacho chakula angalau cha siku. Ukiwa na mambo haya matatu, neema hizi tatu, kwanza umeamka pale ulipo pana amani. Niwaulizeni Waislamu Tanzania na wasio kwa Tanzania, tuache mdomo. Watanzania wana mdomo, wanachonga sana na hawajui thamani ya nchi yao. Kuna Watanzania wanachonga sana katika mitandao, na ninajua haya yatawakera, najua watanitukana sana. Please, acha watukane mpaka ifike kilo 800 bilioni watukane, lakini nchi hii ina amani. Na mtu anaweza akasema huyu jamaa kanunuliwa. Hata ukimuuliza Ibilisi anajua sijanunuliwa. Muulize Ibilisi, na kama hukumpata wewe mwenyewe Ibilisi. Lakini ukweli tuseme, na mimi nipo hapa si kwa sababu nataka kiki za mitandao. No, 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 no. Panapokuwa mema sema. Amani ipo nchi hii. Jiji la Dar es Salaam, baadhi ya maeneo wanauza chips mpaka alfajiri. Kweli si kweli? Hii ni athari ya nini? Neema ya amani. Subutu nchi nyingine uuze chips mpaka isha uone. Usiende mbali, nenda Johannesburg, South Africa. Assalala. Pigwa kabali mwanangu kama nati. Huwezi kufanya hivyo. Sasa amani ipo hapa. Yanatokea matukio madogo madogo, lakini amani ipo. Kuna watu wanaweza wakasema amani gani? Mbona tunafanywa namna hii? Umefanywa nini? Tumesema man asbaha minkum, atakayeamka miongoni mwenu, aminan, hali ya kuwa ni mwenye amani, fi sirbihi, fi makani, yani yupo pahala ambapo alipo pana amani. Tena Mtume akasema muafan fi jasadihi, ana afya mwilini mwake. Tatu, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku. Ndugu zangu, niwaambieni kitu. Mnajua mpaka saizi kuna wengine hawajala. Naam, sio kwa kutaka kwao, hawana, lakini hajala, lakini ana afya. Mwenyezi Mungu atulinde katika ukanda huu wa Afrika Mashariki au na nchi zinazotuzunguka. Ndio nchi pekee Mwenyezi Mungu bado ametupa salama. Hili lazima tulijue. Lakini kuna watu watatoa maneno kwa sababu wana maslahi yao hawayapati. Hayo hayanihusu, shauri yao. Sasa Mtume akasema man asbaha minkum aminan, atakaye amka nyinyi Waislamu, aminan, ana amani, ana amani, fi sirbihi, pale anapoishi pana amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema muafan fi jasadihi, ana afya nzuri katika mwili wake. Mtume akasema indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku, chakula cha siku. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya, huyu ni sawasawa na mtu ambaye amepewa dunia, bihadhafiriha, na vilivyomo ndani ya dunia. Ndugu zangu, ukitaka kujua thamani ya afya, nenda hospitali.
Nenda hospitali, ndipo utakapojua thamani ya afya. Afya ina thamani sana. Afya ina thamani. Kuna watu wanaumwa na hela wanayo, haoni thamani ya hela. Lakini kuna mtu ana afya hana hela. Afya na hela, kipi bora? Afya. Sasa haya ni mambo ambayo rawahu Tirmidhi. Hadithi ameipokea Imamu Tirmidhi katika kitabu gani? Katika kitabu Zuhud, babu man bata aminan fi sirbihi, hadithi 2347. Sasa hapa Mtume aliposema sirbihi, Imamu Nawawi akasema bikasri sini almuhmala ay nafsi, yani akiamka yeye mwenyewe kama yeye ana amani. Waqila qaumihi, yani pale alipoamka mtaani kuna amani.